Lakini sitaondoka japo director wangu atanipa dakika 2 tu, sitaondoka kabla sijampa swali moja Mzee Dan Akali akaweze kunieleza kwamba mti umeshaanguka, Raila Amolo Odinga ameshaondokea, chama cha ODM kinayumba yumba. Tutapatana naye tena kwenye makala mengine, lakini sasa hivi wewe kama mfuatiliaji wa haswa chama cha ODM nchini Kenya, Sifuna yuko tayari kusonga katika hali ya kubweka kwa niaba ya chama cha ODM na kuweka zile sera ambazo Raila alikuwa amekusudia, ama ni nani ambaye atakuwa bora zaidi kuinua chama cha ODM katika ubora wake? Tukimalizia tu mzee.
Swali nzuri, na unajua kabla ya kujibu hilo swali lazima kurudishe kwa historia.
Ndio.
Marehemu Tom Joseph Mboya ndiye alikuwa Secretary General wa KANU 1969 alipopigwa risasi. Na baada ya kufa wakamfanya Matano, alikuwa minister, kuwa acting Secretary General.
Ndio.
Matano alipotoka kukaja Tipis, baada ya Tipis tukaja Kamotho, na wote walikuwa acting Secretary General. Na maanisha nini? Secretary General ndio chama.
Ndio.
Katibu mkuu wa chama ndio chama.
Naam.
Faili zote, mipango yote ya chama inakuwa ni yake. Sifuna hakuchaguliwa.
Ndio.
Sifuna alipewa kazi,
Ndio.
na ile kazi anaweza ondolewa wakati wowote.
Ndio.
Kwa hivyo hawezi kuwa na usemaji mkubwa, manake si mtu aliyepigiwa kura, ni mtu ambaye ameteuliwa tu kwa ile kiti.
Ndio.
Wanasiasa wanajua mtu akipigiwa kura kwa kiti kama kile anakuwa na power ya watu wote. In fact, you become a small president. And that's why wana make sure wana appoint Secretary General. Hawawachilii Secretary General apigiwe kura, maanake hatakuwa too powerful.
Ndio.
Wakati wote Sifuna anaweza tolewa kwa ile kiti ikipatikana kwamba hafuati maslahi ya ODM. Kwa hivyo sasa baba hayuko, baba ameondoka, na lazima kuwe na mabadiliko.
Ndio. Ndio.
Kumbuka kuna kitu inaitwa broad based government katikati ya
ODM na the government of Kenya.
ODM na the ruling government.
Ndio.
Na unajua hii ni kitu waliingia bila kuhusisha watu wa Kenya Azimio.
Kwa ujumla.
Azimio haikuhusishwa, ilikuwa tu katikati ya ODM na Kenya Kwanza.
Ndio.
Sasa ile mkataba ilitupa nje watu wengine kama Kalonzo, watu kama Wamalwa walitupwa nje, hata huyu mama Martha Karua wakatupwa nje, na ule alikuwa deputy president ambaye alisimamishwa kwa impeachment pia.
Jubilee na Uhuru Kenyatta. Ndio.
Sasa ikawa lazima watafute, watengeneze upinzani mwingine ambao utapigana na hii serikali ambayo sasa ni serikali ya broad based government. Sasa tunavyoelekea 2027 itabidi serikali ambayo inatawala sasa ijikakamue vipya. Manake ODM kuna area zingine ODM itakuwa affected. Tukiangalia kama Kisii ilikuwa zone ya ODM. Sasa Matiang'i amejiunga na upinzani.
Jubilee.
Kwa hivyo zile kura za Kisii, Nyamira lazima zitamwendea yeye. Watapungukiwa na uungaji mkono. Strongholds za ODM za zamani kama Coast ni lazima warudi kule waonyeshe watu kwamba wako nao, na sehemu zingine kama Western waonyeshe kwamba wako pamoja nao ili wapate kuungwa mkono kwa wingi katika kura zinazokuja. But ukweli ni kwamba bila baba kuna mabadiliko yatatokea. Saizi tunasema ni mapema sana, lakini mbele tunakokwenda kutakuwa na tofauti ya maoni.
Ndio.
Wamemchukua ndugu yake kuchukua ambaye Oburu Oginga kuchukua mahali pa Raila, lakini bado mambo hayajatulia.
Ndio.
Kuna watu ambao sasa wanataka kuamka upya kuonyesha ubabe wao.
Ndio.
Kuna watu kama Babu Owino. Babu Owino tayari anamezea kiti cha Nairobi governor. Angependa kuchukua kiti hicho kutoka kwa Sakaja.
Ndio.
Na ule wajua ni mtu ambaye mkakamavu sana kwa kutafuta kura. So kuna watu wataamka. So Sifuna lazima aangalie kama atapenda kuendelea kuwa Secretary General wa ODM ama atataka ajiamshe upya asimame kidete, ambao ni vigumu. ODM ndio ilimweka pale na lazima awe chini ya ODM ili awe na maana kisiasa.
Ndio.
Tuna watu wengine, kuna Junet Mohamed ambaye alikuwa mtu wa karibu sana na Raila. Hangependa ODM imtoke la. Hata ikiwezekana labda mbele tunakoenda wanaweza fanya Junet kuwa nini? Secretary General. Maanake Sifuna ukiangalia maoni yake anapingana na wengine katika chama. Nakumbuka ODM ina wenyewe.
Ambao ni akina nani?
ODM ina wenyewe. Ukiangalia mtu kama Anyang' Nyong'o, usifikirie iko pale tu amenyamaza, ni mojawapo wa wenye ODM. Na ikifika wakati wanataka kuondoa wengine na kuweka wengine, itabidi waingie na wafanye hivyo hivyo.
Lakini director wangu akinipa nafasi, as we just take a swipe on the other side, a look, sorry. The death of Raila Amolo Odinga has left many politicians without a life in politics. Talk of Junet Mohamed mwenye ambao umezungumzia, mayatima wa siasa.
Wanaitwa mayatima wa siasa.
The likes of Junet Mohamed, I'm pretty sure he's not even 100% sure that he's going to clinch the Suna East Member of Parliament in the next session. Talk of other people that are included in this session that have been surviving under the Baba leadership. Sasa hivi unaposema kwamba ODM ina wenyewe, is Oburu Oginga the right choice for the next 3 years or 2 years before the 2027 election? Yeye na personality yake Oburu Odinga.
Unajua stima ikiungua, unatafuta waya ingine ya fuse uendelee kuona taa. Oburu Oginga aliwekwa pale kama stopgap ya kushikilia chama wakati huu, kwa sababu definitely with passing on of Baba, chama iko kwa transition,
Ndio. Ndio.
na anaitwa acting, kaimu mkuu wa chama, sio mkuu wa chama, ni kaimu, yuko kwa acting capacity.
Ndio. Ndio.
Itafika wakati zile viti wataita kitu inaitwa NEC, National Executive Council, ili waweze kuhalilisha zile viti ambazo zimeletwa na mabadiliko ya kufa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwa sasa yuko pale, lakini kwa muda mfupi mpaka pale NEC itapoitwa ihalalishe zile vyama. Maanake pia ukiangalia ni mtu ambao umri umeenda, mtu mzee, hatakuwa na ile nguvu ya kuruka na ndege hapa na pale kila mahali. Kumbuka yeye ndio mkubwa wa mtangulizi wa Raila.
Ndio.
Raila anamfuata nyuma karibu miaka 2-3.
Ndio.
Kwa hivyo hatakuwa na ile energy ya kukimbia hapa na pale, na hata hawezi kuwa na ule ujanja wa ndugu yake.
Ndio.
Kwa hivyo itafika wakati watatafuta mtu yanga ambaye anaweza kuchukua
Uongozi wa chama.
uongozi wa chama.
Mzee Dan, naona wakati unayoyoma, lakini tutayoyoma na huo wakati tuweze kupata kile ambacho mtazamaji angependa kuona. Looking on the other side, the western side of course, kwa sababu tutakutana tena in the next session. Lakini looking on the western side, there's a new rebirth of our leaders or leadership. Wakati ambapo kijana Wamalwa aliaga dunia, alisema kwamba patatokea another new courageous son mwenye ataongoza the Luhya nation to the destiny. Sasa hivi people think George Natembeya, the governor of Trans Nzoia, he is the option for the Luhya leadership. Ameonyesha mgongo ina Malava wakati ambapo panatarajiwa kukuwa na by election kupitia chama cha DAP, wanamsupport Seth Panyako. Waweza zungumziaje the Luhya politics? Ni nani ambaye anatuongoza kwa njia ambayo inafaa? Kuna Mudavadi, kuna Wetangula, kuna George Natembeya, kuna Boni Khalwale. Which way Western?
Kifo cha baba vile vile Kimeleta kukufiwa ama kufeliwa na uongozi wa siasa uongozoni upande za Waluhya. Manake Waluhya kwa sasa hawajui wafuate njia gani. Umesahau mtu mmoja anaitwa Malala.
Ndio. Ndio, Cleophas.
Anavuta pande ule mwingine.
Ehe.
Kwa hivyo kwa sasa ni njia panda upande wa Western. Na hizi by elections zitatupatia mwelekeo wa 2027. Manake upende usipende, wale watu watashinda kwa by elections katika sehemu tofauti, MP, governor, nini nini, itatuonyesha kwamba 2027 mwelekeo wa watu utakuwa nini. That's why unaona vyama vyote vinajaribu kufanya campaign at least wapate viti katika hizi by elections.
Ndio.
Manake watu watatoa msimamo, watataka kujua msimamo huu. Kumbuka marehemu Raila Amolo Odinga, kura za 2007 aliambia watu mambo ni 6 piece, kuanza kwa president, governor mpaka MCA ilikuwa unapiga 6 piece suit, yani wote ni ODM. Na ilikuwa na effect kubwa sana katika matokeo ya ile uchaguzi wa 2007.
Ndio. Ndio.
Ndio kwa sababu kukatokea na machafuko mengi sana.
Ndio.
Na ni vigumu kusema tutapata mtu ambaye atakuwa na ushujaa kama ule wa Raila Amolo Odinga. Sasa itabidi wale wanasiasa wako sasa wajaribu kujaribu convince wananchi kwamba pia hao wangeweza kuendeleza yale msimamo ilikuwa ya Raila. Kwa hivyo itakuwa ngumu sana. Na wasipoangalia kunaweza tokea kitu kibaya ambayo kusambaratika kwa chama ya ODM. Maana ndio chama kubwa sana East Africa. Ndio chama kubwa ambayo imekaa pamoja kwa muda mrefu. Ni itakuwa hasara kubwa kwa chama kama hiyo kusambaratika. So our leaders wa sasa itabidi walete vichwa vyao pamoja ili waweze kustahili hii chama iendelee na maongozi yake.
Nina swali ambalo halitakaa sawa, lakini sio swali ambalo ni baya. Tunaweza sema kwamba kuondoka kwa Raila Amolo Odinga is the independence of Luhya politics. Maana kwa muda mrefu sana the Luhya region has been surviving in ODM because of Raila Amolo Odinga. Sasa hivi kuna chama kama DAP kimeanza kupata amani, uungwaji mkono, samahani. Kuna chama kama DCP kupitia Cleophas Malala ambao umemtaja kimeanza hata kukuja huku, japo si cha huku. Kuna vyama vingine ambavyo vimeanza kumea na kupata nguvu, lakini hapo nyuma kwa miaka ya hivi majuzi ODM imekuwa ni nyumbani kwa Western na Nyanza. Unadhani kwamba kuondoka kwa Raila Amolo Odinga ni kuanza kwa mwamko mpya wa vyama vingine hapa magharibi?
Ningesema ndio na tena la. Manake ukiangalia Western ni area ambayo imekuwa na vyama mingi.
Ndio.
ODM ilikuwa majority, lakini kuna vyama vingine vilikuwa vinaendelea. Because mbali na ODM tulikuwa kuna Ford Kenya. Na wakumbuka kuna wakati rais ambaye anatawala alikuwa anasema watu waachane na vyama vingine waje tu kwa ODM, I mean kwa UDA.
Ndio.
Mkuu wa mawaziri mara moja alizima chama chake.
Mudavadi. ANC.
Lakini Wetangula kawa kidogo ni wa pole kidogo. Manake support yake inatokana kwa Ford Kenya. Akiondoa hana maana. So kila chama lazima iwe na stronghold ama kingpin wake ambayo ilimpropel kwenda kwa uongozi, na lazima itamweka katika ule ule uongozi.
Stronghold.
So ni vigumu mtu kama Wetangula kuacha Ford Kenya.
Ndio.
Musalia ndiye aliwacha haraka haraka, manake alipewa kiti kikubwa. Lakini mbele tunakoenda itabidi wananchi wenyewe waamue kama ni ODM ama ni chama gani itakuwa ya Western.
Yeah, itabidi vile vile Raila alikufa ama alifariki akaaga dunia, lazima kutakuwa na mwamko mpya Western, na hatuwezi kubashiri haswa kutakuendaje, lakini kutakuwa na mabadiliko.